Yeyote atakaye yapatia mgongo yale mafundisho yangu, akauacha ule mwongozo wangu, huyo atakuwa katika maisha ya dhiki, kwa sababu atafanya vitu akiona ni vizuri, kumbe kwake vinafanya nini? Ni vibaya. Nafsi itampeleka kwenye mambo tofauti tofauti, lakini mambo yale yeye anaona ndiyo kuonekana amekuwa mtu, kumbe ndio anavunja heshima yake. Jamani, mlevi anaingia baa akiwa amevaa smart, si ndio? Ameingia amevaa vizuri kweli, ataka pale klabu aonekane yeye ndio uko vizuri kuliko wote, lakini akitoka anatoka bwege bwege tu, halijitambui, si ndio? Ile heshima yote imefanya nini? Imeenda, au si kweli? Ndio Allah akasema katika Qur'an, waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, yeyote atakayekwenda kinyume na dini hii ya Ibrahim, basi huyo amejifanya mpumbavu mwenyewe.